Karibu kwenye Mizani ya Wiki, mtazamaji. Jina langu ni Zubeida Koome. Sijui iwapo nikae kando kidogo, msiwe mna mambo mengine mlioyapanga, nisonge kidogo.
Hatuna fujo.
Wageni wangu ni Boniface Mwangi ambaye ni mwanaharakati na Simba Arati ambaye ni mbunge wa Dagoretti North. Karibuni sana kwenye Mizani ya Wiki.
Asante.
Nianze kwa kuuliza, tofauti kati ya maandamano na ghasia ni gani? Boni, naanza na wewe.
Unauliza nani? Unauliza, maandamano ni ile wakati watu wananchi ambao wamejaribu kuomba serikali iangalie kitu fulani, ama kama shamba limenyakuliwa, ama kuna shida kwa barabara, ama kuna madawa hospitali, nasema kwamba ndio serikali tusikie, tutaandamana tuende katika ofisi za serikali, tuende tupeleke ombi letu, na tukishamaliza tuende nyumbani. Na hiyo ni haki yako ya kikatiba. Katiba inaturuhusu kwenda kuandamana, kupiga kelele, kulala kwa barabara, bora kuna ghasia ama uvunji gari ya mtu.
Naam.
Hiyo ukizaliwa ukiwa Mkenya, uko na haki ya kwenda kwa barabara wakati wowote. Hata si lazima uombe polisi ruhusa. Hiyo si ruhusa nakupatia, hiyo umezaliwa nayo katika katiba ya Kenya, uko nayo ruhusa.
Mheshimiwa, yale tunayoyashuhudia nchini Kenya kwa sasa ni maandamano au ni ghasia? Si sasa pekee, hata unapoangalia historia, ni maandamano au ni ghasia?
Nataka imekuwa ni maandamano, kumekuwa kwamba ni maandamano ambayo yanafanyika, lakini baadaye yanageuka kwamba nataka kusema askari wanayageuza yanakuwa kwamba ni ghasia. Kawaida mwananchi wa kawaida huwa hisia yake kwa sababu ametoka kuandamana inakuwa kwamba ni hawatarajii kufanya fujo, lakini kama ni fujo, fujo ni kando na maandamano ambayo yanatarajiwa vile katiba inavyosema. Mwenzangu amesema vizuri kwamba maandamano yamewekwa katika katiba, kwa hivyo ni kitu halali. Kupiga kelele si fujo.
Lakini maandamano hayo yanapotumiwa na watu kuendeleza uporaji, kuendeleza ghasia barabarani, unaweza kusema nini? Kwa sababu hicho ndicho kitu ambacho kimekuwa kikisababisha, ama ndio maelezo wanayoyatoa polisi kwamba iwapo nitakwenda pale nitapata mtu anapora duka la wenyewe, unatarajia afanye nini?
Yeah. Haya, sikiza.
Naam.
Fujo na ghasia inaletwa na polisi. Mtu alivunja duka, mshike. Huo ni criminal, huo ni mwizi, shika yeye. Mtu ameleta ghasia ambayo amekuja na ghasia kwa barabara, shika huyo. Kupiga mtu kiwango ambacho anapiga watu nikawa nataka kumuua, hiyo ni hatia.
Lakini kuna ni makosa ya nani kwamba kuna watu kama wale katika maandamano ambayo nyinyi ndio mnayaongoza? Ni kosa la nani?
Mimi nasema kwamba nimefanya maandamano mengi sana na hakuna mtu ashaibiwa katika barabara tukiwa katika maandamano, hakuna gari ishavunjwa, hakuna ghasia ambayo ishafanyika. Ghasia inaletwa na polisi kwa sababu ukishatawanya watu, kuna watu ambao ni criminal elements, kuna waizi kwa barabara, na kazi ya polisi ni kushika waizi. Tulitumia bilioni ngapi? 7 ile ya CCTV, bilioni 15 kuweka kamera katika mji wetu CCTV.
15.
Kama gari yako ilivunjwa na uliibiwa, uliza polisi, mbona mwizi hajashikwa? Kwa sababu kazi ya kulinda usalama na kulinda maisha yako na mali yako ni kazi ya polisi. Ukilipa kodi unachungwa. Bilioni 15 imetumika kuweka CCTV. Kuna kamera kila pahali. Mbona hizi kamera zishike hao waizi? Labda hiyo ghasia ilisababishwa na watu wengine. Unajua, ukienda kwa maandamano, nishaenda maandamano, wakatuma watu wakuja nidunge kisu. Maandamano. Na walitumwa na nani? Na watu wa serikali, watu ambao wabunge fulani hapo.
Lakini hilo hatuwezi kulithibitisha sisi kama Mizani.
Mimi ndo nimesema, na sijataja jina la mtu.
Naam.
Serikali inaweza kuwa ni mimi na wewe. Sasa katika hiyo maandamano nikapiga picha ya wale waizi, nikapeleka katika kituo cha Parliament Police Station. Nikamwambia hao walitumwa nidunge kisu na fulani fulani. Hawakuchunguzwa. Inaweza kuwa wale ambao walikuwa wanafanya fujo pia hao walitumwa.
Mnatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba wale mnaowaita kwenye yale maandamano ni watu ambao hawaendi pale wakiwa na nia nyingine? Kuna vile ambavyo mnawadhibiti. Kuna kikundi fulani ambacho mmeweka mahali kwamba mkitaka maandamano mnapiga simu, wewe njooni, ama mnawadhibiti vipi wale ambao mnawaita kwenye maandamano yenu?
Spedi, umeona mikutano mingi ambayo tumeifanya katika uwanja wa Uhuru Park ambao umejaa. Tumefanya mikutano nyingi, mbona hatujaiona kwamba kuna wezi wanatokea pale? Ni dhana tu kwamba polisi wanaleta kwamba kuna wezi. Hawatajionyesha mtu hata mmoja ambaye alikuwa anaiba, hata mmoja. Ndiposa tuseme kwamba huyu mtu alikuwa wetu, ndio alikuwa mwizi. Kwa hivyo
Lakini ina maana kwamba hamjaona visa vya uporaji ambavyo vimefanyika nyakati za maandamano.
nataka kusema kwamba nakubaliana kwamba zipo na wale, nataka kusema vile Mwangi amesema vizuri sana kwamba wale ni watu ambao wanaopandwa na aidha na vile vikosi vile vya ujasusi NSIS, kwamba nyinyi, kwa sababu kama wiki hii iliyopita Sisi tukiwa maandamano, tulianza maandamano kule Uhuru Park, tukazunguka mpaka tulipokuja, wakati tumefika IBC, tukaona vijana wametokea, na hawa vijana tunashindwa wametokea wapi, kwa sababu hawakuwa na sisi. Kwa hivyo
Na mtu anaweza kujua vipi basi? Ndiposa nauliza, mna kikundi fulani ambacho mnaweza kukitambulisha kuwa hawa ni watu wetu? Kwa sababu mnaposema ni polisi wa kulaumiwa, nani wa kulaumiwa wakati kwa sababu wanaonekana ni kana kwamba wako kwenye kikundi chenu.
Okay, wakati
Mna kikundi ambacho kinakuja pale kuandamana, ama mnaweza kutofautisha vipi hawa ni wetu, hawa si wetu?
nataka niseme hivi, kazi ya askari, wakati tumesema kwamba tuko na maandamano, leo kulikuwa na maandamano mjini, askari walipeana usalama wa wale ambao walikuwa wanafanya maandamano. Lakini maandamano yote ambayo tumefanya hakuna askari hata mmoja, mpaka wanatungojea kwenda kurusha vitosha machozi.
Na
Kwa hivyo nataka kusema kwamba kando na askari, sisi kama wa viongozi tumehakikisha kwamba tuko na wale ambao wanaongoza msafara ule, lakini tunajua kwamba ni nia ya askari ama nia ya serikali kuhakikisha kwamba maandamano yale yamegeuka kuwa fujo.
bado sijapata jibu ambalo naliuliza. Boni, hata wewe umeongoza maandamano mara kadhaa, mnaweka vipi, mbinu zipi ambazo mnaweka kwamba wale wanaoenda pale kuandamana si wale wenye nia ya kuzua vurugu, si wale wenye nia ya kwenda kupora mali, si wale wenye nia ya kwenda kusababisha ghasia?
ndio
Mna kikundi ambacho mnaita kwamba hawa ni watu wetu, mnaweza kuwatambulisha hata mambo yanapoharibika, mnaitwa pale, unaambiwa Boni, wewe ndiye sura ya hao maandamano, watambulishe watu wako.
sasa mimi nimefanya maandamano mengi sana, kujai kuwa na ghasia ama mtu aliibiwa kitu chochote. Wakati wa maandamano zetu kuna code of conduct, sheria za maandamano. Kuna pale kwa maandamano zetu tunavaa t-shirt zina rangi moja kila wakati wa maandamano, kama ni wakati wa Lang'ata Primary ama kulikuwa tumeenda bunge wakati wa nguruwe ama wakati wa masanduku, kila maandamano yetu tunavaa t-shirt. Unajua sisi tuko pamoja. Katika wale watu ambao tuko nao, tuko na walinzi kama security ambao wanachunga kwamba mtu asiibiwe ama mtu asiporwe, kwa sababu ukiandamana kwa barabara, mji wa Nairobi ni mkubwa sana. Kwa wakati kila siku mchana Nairobi kuna watu kama milioni 5. Mtu anaweza kuwa anaenda kuiba pale pengine, aingie katikati yenu aanze kuibia watu. Kwa hivyo katika maandamano yetu si mimi na watoto wangu kwa maandamano, watoto wangu na bibi yangu wanaenda kwa maandamano na mimi. Na kupigwa vitu wa machozi, tear gas, niko hapo hapo. Sitoroki, nakaa hapo.
Na narudi kwako mheshimiwa, nyinyi kama CORD mnatumia mbinu gani?
So nasema
Yeye amesema kwamba wanavaa zile shati za kuonyesha, za kuwatambulisha waandamanaji wao. Nyinyi mnatumia mbinu gani?
Nataka kusema kwamba wakati tumeitisha maandamano, tunatarajia kwamba watu watoke wengi sana. Kama wiki iliyopita watu walitoka wengi. Jumatatu tuko na uhakika karibu over watu 10,000 watatokea. Kwa hivyo inawezekana kwamba tusikuwe na nguo ya kutambulisha wale watu.
Na uoni hapa
Lakini tumehakikisha kwamba wiki hii, kwa sababu tuna habari, tuko na habari tayari kwamba kuna wale wanataka kuja kufuruga zile mikutano, zile maandamano, na tumesema kwamba tutakuwa na special marshals ambao ni demo marshals.
yes.
Watakuja, kazi yao ni kusimama kuhakikisha kwamba kuna usalama, hakuna mtu anaibiwa. Pili, kama kuna mwizi yoyote, kama kuna mtu ako na silaha anataka kutumia, atakamatwa na ataweza kupeana kwa askari.
Na hao ni kina nani? Mnawatoa wapi? Ni watu wa aina gani?
Ni vijana ambao wako na adabu. Kuna vijana wengi sana, kuna kina mama wazuri tu wako na adabu. Ukiangalia katika runinga zenu unaona mpaka kina mama ambao wameketi kwa barabara. Sisi hatuleti watu. Kama unaona mama amekuja barabarani ameketi, jua kwamba mama ndiye angekuwa muoga kuliko mtu yoyote yule.
Yeah.
Na mnatumia mbinu gani kuwakagua?
No, ukweli ni kwamba
Wacha nijibu hilo, mnawakagua vipi wale mnaosema kwamba ni watu wenye adabu?
huwezi kagua watu.
Sisi
Sikiza Zubeida, Zubeida,
Utajua vipi mtu anakuja pale akiwa na nia gani? Iwapo haumkagui, utajuaje anakuja akiwa na nia gani?
hiyo swali lako, ngoja.
mtu yoyote
Huwezi kuwa malaika ujue mtu ako na nia gani. Unajua ukiita mass action ama tukuja kwa barabara.
Lakini huu ni jukumu lako hilo.
Sikiza, jukumu la kulinda nchi na kulinda mali ya watu ni kazi ya polisi na usalama.
na usalama wa wale.
Sikiza kitu moja, kuna ile kitu ambayo inasemekana ambayo inaleta unajua hasira kidogo, kwa sababu watu wako kwa barabara, maelfu ya watu, unajua ni nani ndio nani, wamekuja pale kwa nia moja, wako na one cause, wamekuja kwa barabara. Mbona mnalaumu? Na hujaniuliza mambo ya ghasia ya polisi. Mbona unalaumu waandamanaji na polisi wanapiga risasi, wanakanyanga mtu, wanapiga watu ambao hawana silaha yoyote? Hujazungumzia hiyo, unazungumzia ile ghasia ilifanyika. Wale watu ambao walipigwa si watoto wa mtu?
Kwa hivyo niulize swali ambalo nimeuliza mtazamaji.
Na nianze nawe kwa sababu umeuliza hilo swali umeuliza. Nani anapaswa kuwajibika wakati mambo yanapoenda mrama wakati wa maandamano? Nani anapaswa kuwajibika?
Mtu wa kuwajibika wa kwanza ni serikali, kwa sababu ile kazi ya kulinda kila mtu ni yao.
Kwa nini?
Mtu akiiba, hii mambo ya Jumatatu siko hapo, lakini nauliza kwamba watu ambao walisemekana ni waizi, mbona hawajashikwa? Kwa sababu kwa kila maandamano kuna wapelelezi, kuna intelligence people wanakuja kwa maandamano, wamevaa t-shirt kama waandamanaji, lakini si watu wa kuandamana. Inaweza kuwa ile vuruga na ile fujo ililetwa na nani? Na serikali.
Hata nataka niseme kwamba serikali kwanza, na hiyo nataka kusema askari lazima wawajibike.
Nani wa kuwajibika? Nani wa kuwajibika kwanza?
Kitu ya kwanza tunajua kwamba askari walikuwa wamepewa mpaka mawe, wao ndio walikuwa wabebe mawe ya kurusha watu wa kwanza. Tunajua ile mbinu askari, kuna askari marafiki zetu kule ambao wanatuambia kwamba hivi ndio imepangwa. Kwa hivyo nataka kusema kwamba shida imekuwa ni kwamba serikali ndio ya kulaumiwa kwa lolote lile. Wiki hii, na nataka nikwambie mapema tu, wamesema kwamba askari sasa watakaa kando, wananchi wapambane wao wenyewe kwa wenyewe, wakati wamejua kwamba kuna watu wanajiami wakuje kuumiza waandamanaji.
Wacha niulize swali hili. Unapoangalia historia ya taifa, umeona maandamano na athari zake nchini. Umeona maandamano nyakati nyingi yamesababisha vifo. Umeona maandamano yamesababisha uharibifu wa mali. Kuna wale ambao waliathirika katika machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 ambao bado hawajijui, hawajui waende wapi, waelekee wapi. Nyinyi kama wanasiasa wanaoitisha hayo maandamano, mnawasaidia vipi? Na ni bosa nauliza, yale maandamano yanakuwa kwa manufaa ya nani? Yule mwenye kuandamana ama ni kwa manufaa yenu nini kama wanasiasa?
Mimi nataka niseme kwamba manufaa ambayo yanatokana na maandamano yale ni kwa sababu ya mwananchi. Sisi ninapokwenda kule kuandamana, siandamani kwa sababu ya mimi, naandamana kwa sababu ya wananchi ambao wamenipa uwezo mimi kuwawakilisha. Na nawaambia kwamba haya serikali imeshindwa, na hatuongei juu ya serikali, tunaongea shirika moja la serikali ambalo limeshindwa na kazi. Nataka niseme hivi, umeona watu wamekufa kwa sababu ya maandamano. Ni nani ameua wale watu? Wengi ni askari wametumika. Na askari wetu shida kwamba si wao, ni vile tu wamegawanyika. Serikali hii imefanya kwamba askari wetu wamegawanyika katikati, na hiyo sio nia ya Mkenya wa kawaida, ni wale ambao wako uongozini wanaongoza serikali.
Na unapoangalia zile picha ambazo zimeshuhudiwa nyakati za maandamano, wanasiasa mara nyingi huwa wako wapi? Kwa sababu tutatumia mfano wa maandamano haya ya hivi majuzi. Unapoona nyinyi mko katika mstari wa mbele, mmesema kama wanasiasa mko katika mstari wa mbele, lakini mambo yanapotibuka mnakuwa wapi? Wale mliowaita wanabaki pale barabarani ndio wananyoroshwa na polisi.
Wanatoro.
Nyinyi mko wapi? Mko na walinzi wenu wanawakinga.
Wacha niseme hivi,
Boni,
Ni ukweli, aibu, aibu sana.
kwanza mambo ya maandamano, mambo ya maandamano, wacha tuelezane.
mnakuwa wapi wakati wale wanajeruhiwa, wale waliofiwa, mnakuwa wapi wakati wanaomboleza na familia zao? Wale ambao wamebaki bila makao, mnawasaidia vipi na walikuwa pale katika maandamano yenu?
Wacha nataka niseme kwamba hakuna mtu amekosa makao kwa kupitia maandamano ya Jumatatu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na nataka nikwambie
Naangalia historia ilivyo. Ni wakati watu wangapi wameathiriwa na maandamano, lakini wanasiasa hawako pale kuwanusuru, hawako pale kuwasaidia.
kwamba sasa Zubeida, wacha nikwambie kwamba wananchi yoyote yule aliumia wakati wa maandamano ya Jumatatu, tumekimu ama tumetoa fedha ambazo wametibiwa hospitalini.
Watu wangapi?
Sio wao peke yao, kuna pia hata wabunge. Na uzuri kwamba mpaka our general Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, Weta, uliona wakiwa katika maandamano. Ndiposa watu wasiseme kwamba mbona anatuma vijana wa watu.
Walitoroka, wanakuja na
Lakini mnakuwa wapi wakati
Tupo.
magari. Hiyo ni aibu sana, aibu.
Wacha nikuulize,
inafaa kuwa vipi?
wabunge tulikuwa pale, wacha niulize,
Kwa sababu mbona hatujaona mwanasiasa hata mmoja amejeruhiwa? Mbona hatujaona mwanasiasa hata mmoja? Katika shujaa wetu wa leo tunamtambua mwanahabari ambaye alienda pale kumnusuru mtu ambaye alikuwa amejeruhiwa katika maandamano yenu.
hukuona, wacha nikuulize, haukuona Mheshimiwa Ongora akiwa ameumia?
Nyinyi kama wanasiasa mlikuwa wapi? Amerushiwa vitoza machozi na ako pale na walinzi wake wanamiminia maji.
Sasa sio walinzi, wacha niseme
Wale ambao watu walihusika katika maandamano yenu mnakuwa wapi wanapojeruhiwa?
kawaida kwamba mbunge ako na mlinzi mmoja kawaida. Kwa hivyo uliona wale watu walikwenda pale wote ni wale ni wananchi walikuwa katika maandamano.
Kwa hivyo maandamano yanafaa kuwa vipi, Boni? Kwa sababu iwapo yatatumiwa kwa manufaa ya wanasiasa, wale wanaojeruhiwa ni wale wafuasi, itakuwa na faida gani?
Maandamano
Na Boni, tunapomalizia kwa sababu tuna dakika moja.
Wacha katika mambo ya uongozi, kabla ya Boni hajaongea, kwa sababu ya masuala ya uongozi wa nchi, na mwananchi yoyote ama kiongozi yoyote anapoenda kule nje, anapopigania hasma ya Mkenya wa kawaida, hiyo ni hali ya kutetea mwananchi wa kawaida, sio kwamba yeye ndiye anajitetea. Wacha nikuulize leo hii, kama ni Raila Amolo Odinga Angekaa kwake nyumbani, hako na pesa ya kutosha, lakini anataka kwamba aache nchi ambayo ipo sawa.
Swali langu ni je, mnakuwa wapi
Okay.
Tuko
wakati yale mambo yanapotibuka?
Mimi naweza jibu.
Mnakuwa wapi? Tunamaliza
tafuta
Mimi nikiangalia picha katika runinga na katika magazeti, wanaenda pale kwa maandamano, wakishazungumza wako na gari zao zinafuata nyuma, kitu ambacho kipigwa ya kwanza wanatoroka.
Boni.
Ukweli kabisa, polisi akikuja pale Raila Odinga hapo, ama mbunge Simba Arati ama mbunge wote, hawatapigwa, hawataguswa. Raia wa kawaida ndiye anaumia. Ni vizuri ukienda kuongoza maandamano, kama kulikuwa na Gandhi ama Gandhi ama Martin, no, usitoroke, chunga,
mwambie askari akupige. Ndio sasa
Mbona usiende pale kuwakinga?
linda watu wako. Sikiza,
kawaida tupo pale, tuko.
unawakinga Gandhi na Martin Luther King Jr. ambao walikuwa ni wale ambao kwa historia wamekuwa wameandamana sana ama wamekuwa na sifa sana. Walikuwa wakiandamana wanapigwa pamoja na watu wao, wanashikwa na watu wao, wanaenda jela pamoja. Hao viongozi wanajua kwamba kuna bodyguard, wako na walinzi ambao tunawalipia, wanawaleta kwa barabara. Simba Arati ukienda Jumatatu kwa barabara na muone na Bwana Raila Odinga na Kalonzo na Wetangula na wenzao, wacheni magari nyuma, wacheni security nyuma, tembeni kama raia, mpigo nyinyi wote na tear gas.
Subedi,
Kwa sababu sisi tukienda kwa barabara tunaona tumesimama imara. Kwanza mimi na bibi yangu imara.
Subedi, nataka nikuulize leo hii freedom ambayo uko nayo ya kujielezea hata katika mambo ya press
Muda umekwisha mheshimiwa. Naam.
Freedom.
freedom ni kwa sababu ya maandamano.
Hapo ni kweli.
Ndio, ni kweli, lakini tatizo liko hapa. Mambo yanapoharibika, nyinyi kama wanasiasa mlioitisha hayo maandamano, mbona hamko hapo?
Hata laumu serikali, anasema tu sisi sisi.
Nauliza nyinyi kwa sababu angalia, nasoma kauli ya mtazamaji, nauliza nani anafaa kuwajibika uharibifu, vifo au majeraha yanapotokea wakati wa maandamano?
Kwani wewe
Asilimia 41, nataka muangalie wenyewe, ndio hiyo. Asilimia 41 wamesema ni kina nani? Wanasiasa.
Oh, hapo ni
Asilimia ngapi? Soma Boni.
19
19 wamesema ni wanaoandamana.
wanaoandamana, polisi 16 na serikali 24.
Naam. Basi.
Lakini kwa hivyo 40, kwa sababu polisi na serikali ni kitu moja, 40 ni serikali.
Hapana. Watu wametambua wenyewe,
Kwa sababu polisi na serikali ni kitu
polisi na ni kitu
wamepewa.
moja.
moja.
Mbona basi wangesema wangesema serikali?
No, polisi na serikali ni kitu kimoja.
Mbona asilimia 24 ndio wamesema serikali? Mtazamaji, imekuwa ni Mizani ya Wiki nikiwa naye Boniface Mwangi na Simba Arati ambaye ni mbunge wa Dagoretti North. Shukran sana kwa muda wenu.
Nikubalie
Tutaangalia siku ya Jumatatu itakuwaje.
Jumatatu tunakuja, unakuja.
Sina la ziada mtazamaji, kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa za Dira ya Wiki wakisimamiwa na mtayarishi wa kipindi Paul Nawiswa akisaidiana na Rebecca na wote waliofanikisha taarifa hizi, mwelekezi amekuwa ni Mark.
tutakuja.
Nasema shukran za dhati. Tukutane tena siku ya Jumatatu kwenye jukwaa la KTN. Muda si muda utapata taarifa za Bottom Line East Africa. Nimekuwa wako Zubeida Koome na kuacha na kitengo chetu cha Shujaa wa Wiki. Tunamtambua nani wiki hii? Usiende mbali. Kwa heri kwa sasa.